Jemedari Saidi, kabla ya Singida hawajacheza na Yanga jana, mechi ya mwisho walicheza na Simba kwao pale Liti, na nimesikia jana watu wengi wanazungumza baada ya mchezo ule, kwa sehemu ambayo walikuwa wanatazama mchezo.
Ndio.
Wanasema Singida iliyocheza na Simba sio Singida iliyocheza na Yanga. Mechi ya Singida kule Singida ilitoka sare kama unakumbuka, goli 1-1. Wanasema wameona Singida tofauti sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unakubaliana na hizo kauli?
Taanza kwa kucheka. Kafurahi.
Haki ya Mungu, mpira bwana.
Haki ya nani?
Mashabiki hao unajua wanauliza hivyo. Wanaona kama Singida mbili tofauti.
Kwanza timu ni ile ile, lakini imecheza kwenye viwango tofauti. Timu ni ile ile Singida imecheza kwenye viwango tofauti, kama ambavyo kwenye mechi ya hiyo mechi inayotajwa ya Simba, kipindi cha kwanza na cha pili vilikuwa tofauti sana, tofauti ilikuwa kubwa, na tulikuja hapa tukajadili kwamba namna Singida walivyocheza kwenye kipindi cha kwanza na Singida ambao wali retreat wakakubali kurudi nyuma kwenye kipindi cha pili, na ambapo ilikuwa ni Simba tu wao wenyewe. Vinginevyo kama ungekuwa makini, Simba ungeweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo ule. Watu watakumbuka namna ambavyo Kibu Dennis alikosa nafasi ya kufunga, alipaisha, lakini hata kipindi cha kwanza chenyewe watu wasio wasahaulifu sana wakumbuke namna cross ya Shomari Kapombe ilivyomkuta Moses Phiri, yeye na anaangaliana na goalkeeper akaweka nje, tena pembeni kulikuwa na mtu mwingine. Lakini kuna tofauti kubwa ambayo watu kwanza wanapaswa kukubali. Singida jana imecheza na timu bora kwenye ligi kwa sasa. Watu lazima wakubali hili, na timu haiwezi kuwa ile ile tu, si kuna sajili zinafanyika, na kadri unapofanya usajili na mnaendelea kuimarisha kikosi. Yanga inayocheza this time sio iliyokuwa misimu miwili nyuma au msimu uliopita wakati unaanza, sio.
Ndio.
Yanga imebadilika. Yanga ina uwezo mkubwa kuliko kwa sasa kuliko timu yoyote kwenye inapocheza ligi. Hata fitness level yao iko juu kuliko timu nyingine yoyote. Tumetoka kuizungumza Simba hapa jana juzi kuhusu fitness level and blah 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 nyingi, namna ambavyo wanafikia wakati wana flop.
Ambalo hilo kwa Yanga wamefanikiwa.
Hawezi sasa, if you are not fit, hauwezi ukacheza kwenye standard ambayo wenzio walioko fit wanaichezea. Lazima watu wakubali na hiyo hali. Si ya Africa they are fit, wako vizuri na wamejaribu kukitengeneza kikosi ambacho hata ikitokea ukamkosa mtu mmoja au wawili, bado wanaokuwepo wanaweza wakakupa kitu kile kile. Hii ni Yanga ambayo inacheza ikiwa haina Aziz Ki, ikiwa haina Diarra, si ndio? Ambao kwangu mimi siweki Bigirimana kwa sababu sio regular starter. Hao wapo na bado Young Africa wanaweza kukuofa kitu kile kile. Tumesikia watu hapo walivyokuwa wanazungumza, washabiki wa Simba na watu wengine wakizungumza kuto kuwepo kwa Chama. Lakini umewahi kusikia sehemu yoyote Young Africa wanalalamika kuto kuwepo kwa Aziz?
Hakuna.
Yupo na ni key player, si ndio? Hayupo kwenye timu. Jana alikosekana
Lakini tunawasikia wakilalamika Mayele akiwa hayuko on form, maana yake hajaonyesha replacement yake mpaka sasa hivi.
huko mbele, si ndio?
Yanga eh.
Anyway, take it like that. Na mimi nilichokisikia hapa karibuni ni malalamiko ya kwamba Mayele hajafunga muda mrefu. Na yeye amefunga jana magoli matatu. Diarra hayupo, amekwenda bwana mdogo yule. Na mechi ambayo Manula hakuwepo ndio hiyo ya Singida, amekwenda ikaleta utata kidogo. Watu wakaanza kucomplain. Kwa hiyo watu have to take it kwamba Young Africa wana performance nzuri. Alafu wana timu nzuri. Mimi nimemsikia Kagera akizungumza. Akasema Yanga aliyokuwa anacheza nayo akiwa Simba na Yanga ile iliyocheza jana, anasema ni vitu tofauti. Wana defense line nzuri na kufunga mbele yao, yeye anajisikia furaha kwa sababu amefunga mbele ya defense line nzuri, which is sio kitu kidogo, sio. Lakini amezungumza, amesema kwamba kwenye kiwanja cha Taifa wao ni kiwanja ambacho wanacheza kila siku, kwa wamekizoea and blah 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 blah. Watu wasisahau hii Singida ni timu mpya iliyopanda daraja. Yaani tunavikwa gamba fulani hivi kwa sababu imesajili Kagere ambaye ni ameachwa kutoka Simba, wamsajili wao aliyeachwa kutoka Simba, imemsajili Kaseke aliyeachwa kutoka Young Africa,
Paul Godfrey.
imesajili Paul Godfrey aliyeachwa kutoka Young Africa. Wakikuwa offload kwenye timu kwa kiviwango vyao wao umeflop, hufai kuwepo. Kwa hiyo utakapokwenda kwenye timu yoyote, maana yake waliokuja huku kureplace wewe, they are better than wewe. Yes, I agree kwamba wanaweza kupata mtu ambaye akakutengenezeeni kitu fulani hivi cha ujanja ujanja kikaja kikasumbua, lakini sio kwa kwenda kupishana kiwanjani kama walivyokuwa wanataka kufanya Singida. Young Africa they better, ukipishana nao vile watakufunga tu. Wao eneo lao la kiungo ndio eneo ambalo ni eneo mama, na waliwin jana.
Walichokuwa wanakifanya jana ni waliwini hilo eneo, na Singida walikuwa weupe. Walikuwa na Ndemla, walikuwa na
Gomez.
Bruno, alikuwepo Kaseke, nilikuwa namuonaona pale. Sio?
Mtaje Gomez hivyo hivyo. Maana ukisema Bruno watu wanaweza wakajua Ureno.
Bruno Gomez anaitwa.
Wewe tumia Gomez.
Huyu jamaa ana matatizo.
Hatari.
Alikuwepo Bruno, sawa. Lakini hawa watu wote walikuwa wanashughulika na kila mmoja akipata mpira au upande au ulete madoido uende mbele, lakini ulinzi ulikuwa unakuwaje?
Jeme.
Unacheza na Young Africa na Mayele. Yes, nakubaliana na kitu kimoja. Kulikuwa na mistakes ambazo ni za uchanga, mistakes ambazo inaonekana timu haichezi kama timu kama unit. Kuna mistakes ambazo za mtu mmoja mmoja. Sawa? Kwa mfano, kwangu mimi goalkeeping was poor, very poor. Magoli la kwanza, goli la pili. Mimi siwezi kuacha kumlaumu goalkeeper. Goli la kwanza mpira umepita karibu mno na wala haikuwa Mayele karuka kwenda kuugonga ule mpira, umepita karibu mno, angeweza kusave. Kama unakumbuka bwana mdogo Msheli alisave save moja yeye na Kagere. Sawa? Maana yake ungekuwa Komen tunahesabu goli la tano. Goli la nne lilipofungwa limepita kwenye nguzo na yeye yuko hapo hapo. Goli la pili mpira uko mbali, beki anapambana na striker, yeye anawahi kwenda kucheza, ameacha goli wazi. Goli la Kibwana alikadhalika, lakini goli la Kibwana.
Sawa.